Zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayopendeza. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa sana.
Amina, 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 amina.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Yesu kwa usiku wa leo. Ni usiku wa kufunguliwa kutoka kwenye vifungo, sawa? Kifungo chochote ambacho kimekamata maisha yako siku ya leo kinaenda kukuachia, sawa? Unamjua Yesu ni nani kwenye maisha yako? Yesu ni nani? Unafahamu Yesu ni nani? Anaweza kuwa sifa sana. Yesu ni nani? Yesu ni zaidi ya story. Yesu ni mamlaka ambayo iko juu ya mamlaka zote za giza. Yesu ni mamlaka ambayo iko juu ya nguvu zote za ulimwengu huu. Kwa hiyo ikiwa ulikuwa umefungwa na nguvu yoyote, iwe ni nguvu ya kule kwenu ulikotokea, iwe ni vifungo vya magonjwa, yamkini kuna kifungo kimekukamata cha kwenu kinasema hautasoma, hautafaulu, hautafanikiwa. Hivyo ni vifungo, hizo ni mamlaka. Kwa hiyo lakini Yesu yeye ni mamlaka iliyo kuu. Sema mamlaka iliyo kuu.
Mamlaka iliyo kuu.
Yamkini kuna kifungo kimekufunga, Kinasema huyu hataolewa, huyu hatadumu kwenye mahusiano, huyu hatapata kazi, huyu hatafika kule, huyu kuna pesa hata miliki. Kuna kifungo kina limiti, kuna mamlaka za kwenu zinazuia, kuna kiwango cha uchumi huwezi ukakimiliki hata upafanyeje. Kila fedha utakayoipata utatamani tu uitumie, hautapiga hatua. Natangaza siku ya leo, Yesu ni mamlaka iliyo juu ya hizo mamlaka. Haleluya!
Amen.
Sema Yesu ni mamlaka iliyo juu ya hizo mamlaka.
Yesu ni mamlaka iliyo juu ya hizo mamlaka.
Sema Yesu ni mamlaka iliyo juu ya hizo mamlaka.
Yesu ni mamlaka iliyo juu ya hizo mamlaka.
Kwenye Biblia kuna watu waliokuwa wamefungwa vifungo mbalimbali. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa amefungwa kifungo cha kutokutembea. Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuwa amefungwa kifungo cha kutofanyaje?
Kutokutembea.
Kuto kutembea. Naomba tuangalie kwenye Biblia. Kitabu kile cha Mathayo 9. Si ndio? Tuanzie Mathayo 9. Naposema kifungo cha kutokutembea ni kwamba
Mathayo 9.
anzia Mathayo 9 ile sura ya pili. Ule Mathayo 9 ule mstari wa pili.
Mathayo 9 mstari wa pili.
Soma kwa sauti kubwa.
Mathayo 9 mstari wa pili nayo inasema, na tazama, wakamleta mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoiona imani yao aliwaambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu, nimekwambia Yesu anashughulika na vifungo vilivyoshindikana. Haleluya.
Amen.
Yesu anashughulika na vifungo vilivyo.
Shindikana.
Tunaona huyu mtu alikuwa amefungwa miaka, amelala, amepooza. Lakini Yesu kwa sababu ni mamlaka yenye nguvu kuzidi vifungo, mamlaka zingine za duniani, Yesu alitamka neno kwa yule mtu. Yule mtu akanyenyuka, akatembea. Ninakuuliza usiku wa leo, unatamani Yesu atamke nini kwenye maisha yako? Kuna watu usiku wa leo, na unaposikiliza haya maombi, hatima yako imefungwa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatima yako imefungwa kwenye tabia, wamekutupia tabia, ni kifungo. Kuna mwingine tabia yako ni ya ulevi, mwingine tabia yako ni ya uzinzi. Wanakutupia roho fulani ili usifanikiwe. Leo nilikuwa naongea na mtu akawa ananishirikisha stori za nyumbani kwao. Yaani kwao wamefungwa, mmoja ni mlevi, mwingine ni mtu mwasherati. Yaani hawazi kuhusu maendeleo yeye, na ana kazi nzuri, lakini anawaza mambo ya anasa. Natangaza siku ya leo, hizo mamlaka zilizokuwa zimeshikilia maisha yako zinaenda kukuachia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kila mamlaka,
Kila mamlaka, kila mamlaka
kila mamlaka uliyekuwa umenikamata,
uliyekuwa umenikamata,
sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema Yesu ni jina lenye mamlaka kuliko mamlaka zote.
Yesu ni jina lenye mamlaka kuliko mamlaka zote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kwenye hii kwenye Wafilipi, naomba tusome hii Wafilipi. Wafilipi ile 2, hatutasoma kwa sababu ya muda, ule mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema kwamba Yesu ni jina linalopita kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ule mstari wa 10 unasema kupitia jina la Yesu kila goti lazima lifanyejwe?
Itapigwa.
Sema kila goti lazima lipigwe.
Kila goti lazima lipigwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema kila goti.
Kila goti.
Rudia tena, sema kila goti Lazima lipigwe.
Kila goti
Lazima lipigwe.
Haijalishi uko nyumbani, uko mahali kwenye kazi yako, kuna watu wanakufanyizia ili usisonge mbele. Sema kila goti lazima lipigwe.
Kila goti Lazima lipigwe.
Sema kila goti
Kila goti Lazima lipigwe.
lazima lipigwe. Fumba macho yako kwa dakika chache, angalia kwenye maisha yako, una kifungo kwenye eneo gani? Mwingine ukipata fedha lazima magonjwa yaingie, hicho ni kifungo. Hawataki upige hatua kwenye maisha yako. Wengine kwenye familia mnaweza mkawa na amani leo, kesho ni ugomvi mkubwa. Mtatukanana hapo, mtagombana, mtatuliana maneno, hicho ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili Bwana Yesu apate nafasi ya kushughulika na kifungo chako, cha kwanza lazima umpe moyo wako, maisha yako yote. Natamani unisaidie kurudi haya maombi maneno kwa dakika chache. Fumba macho yako. Sema, Yesu niko hapa.
Yesu niko hapa.
Naomba unifungue.
Naomba unifungue
kutoka kwenye kila kifungo
kutoka kwenye kila kifungo Kilichokamata maisha yangu.
kilichokamata maisha yangu. Sasa leo nataka utamke hicho kifungo kilichokukamata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, naomba unifungue kutoka kwenye hiki kifungo.
Bwana Yesu, naomba unifungue Kutoka kwenye hiki kifungo.
Je, kifungo gani unataka Yesu akufungue? Tamka kwa imani kutoka moyoni. Polepole ndani yako kuna kifungo kimekukamata. Sema, Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Ongea kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiombe kana kwamba una entertain mtu yeyote. Yaani hii ni kesi ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Labda kitu ambacho ufahamu ni kitu kimoja. Mamlaka zinatii mamlaka. Yaani hivi unaposema tunashughulika na vifungo, tayari wale jamaa wanajua kesi tulionayo usiku wa leo. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu wanafahamu kesi tulionayo kwamba tunaenda kushughulika na vifungo vyao, kuna namna watakupa uvivu wa kutokuomba kwa kumaanisha. Sawa? Kuna namna atakupa usingizi. Kuna namna atakupa kupuuzia. Kuna namna atakupa kuomba kwa mazoea. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema siku hii ya leo, ninatoka kwenye vifungo vyenu.
Siku hii ya leo Ninatoka kwenye vifungo.
Sema ninatoka kwenye vifungo vyenu.
Ninatoka kwenye vifungo.
Sema kila kifungo.
Kila kifungo.
Wewe kifungo.
Wewe kifungo.
Kifungo cha umaskini.
Kifungo cha umaskini.
Kifungo cha ndoa kuvunjika.
Kifungo cha ndoa kuvunjika.
Kifungo cha kutokufanikiwa.
Kifungo cha kutokufanikiwa.
Kifungo cha kutokupiga hatua.
Kifungo cha kutokupiga.
Sema achia maisha yangu siku ya leo.
Achia maisha yangu.
Sema achia maisha yangu siku ya leo.
Achia maisha yangu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nazungumza na hicho kifungo kilichokamata maisha yako. Kwa jina la Yesu kikuachie siku ya leo. Kikuachie siku ya leo. Kuna mwingine, bibi yako, unatembea na bibi yako. Unatembea na bibi kwenye maisha yako. Maagano ya bibi, vifungo vya bibi vinakufuatilia na wewe. Matabia ya maroho ya bibi yanakufuatilia. Kwa jina la Yesu achia mtu huyu anayenisikiliza majira haya. Kwa jina la Yesu ninatangaza wachiwe usiku wa leo. Yesu ni Bwana mabwana. Yesu ni Bwana mabwana. Yesu ni Bwana mabwana. Sikiliza, lazima mkubali Yesu kwa moyo wako wote, ili Yesu akusaidie, ili Yesu akuhurumie, ili Yesu akufungue, ili Yesu akufungue kwenye hicho kifungo. Lazima umkubali. Sema Yesu nakukubali.
Yesu nakukubali Kwa moyo wangu wote.
kwa moyo wangu wote. Sema Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Omba kwa kumaanisha, omba kwa unyenyekevu kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Omba kwa unyenyekevu kutoka moyoni. Omba kwa unyenyekevu kutoka moyoni. Sema Yesu nifungue siku ya leo.
Yesu nifungue usiku wa leo.
Sema Yesu nifungue siku ya leo.
Yesu nifungue usiku wa leo.
Yesu nifungue usiku wa leo.
Yesu nifungue usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Yesu nifungue usiku wa leo.
Sema Yesu nifungue usiku wa leo.
Yesu nifungue usiku wa leo.
Sema Baba niweke huru.
Baba niweke huru.
Sema Yesu nitenganishe.
Yesu nitenganishe.
Sema Baba nitenganishe.
Baba nitenganishe.
Na hizo roho zinazonifuatilia.
Na hizo roho.
Sema Yesu nitenganishe.
Yesu nitenganishe.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema natenganishwa usiku wa leo.
Natenganishwa.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatenganishwa usiku wa leo.
Ninatenganishwa.
Ninatenganishwa usiku wa leo.
Ninatenganishwa.
Ninatenganishwa usiku wa leo.
Ninatenganishwa usiku wa leo.
Kuna vitu ulikuwa umepewa ndani yako. Naona vikichomoka vikikuachia usiku wa leo. Nasemesha hivyo vitu vilivyokuwa vimekaa ndani yako usiku wa leo. Nasema moto kwa jina la Yesu. Nasema moto kwa jina la Yesu. Natangaza moto ndani yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote unapokupeleka, ibada zinapoanza, ninakutoa huko kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, achia mtoto huyo. Kwa jina la Yesu. Yesu ni Bwana, achia. Yesu ni Bwana, achia. Roho ya kiburi. Nazungumza na hii roho ya kiburi kwa jina la Yesu. Nasema ikuachie kwa jina la Yesu hai. Nasema roho ya kiburi. Nasema ikuachie kwa jina la Yesu hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatangaza kwa jina la Yesu hai. Kila roho iliyokamata maisha yako, kila roho iliyofunga maisha yako, ninatangaza moto. Ninatangaza moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema huyo joka, joka uliyekamata maisha ya mtu, ninakupiga kwa moto, achia. Nasema joka, nasema joka, nasema hii roho ya kurithi inayokufuatilia, ninakupiga kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema lazima tufanikiwe mtu huyu. Nasema lazima ufanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Nasema lazima ufanikiwe. Ninakupiga kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Yesu ninakutaka.
Yesu ninakutaka.
Sema Yesu ninakutaka.
Yesu ninakutaka.
Sema Yesu ninakutaka.
Yesu ninakutaka.
Namaanisha e Bwana.
Namaanisha e Bwana.
Sema Yesu nakutaka.
Yesu nakutaka.
Sema Yesu ninakutaka.
Yesu ninakutaka.
Nyosha mkono wako juu. Sema Yesu ninakutaka.
Yesu ninakutaka.
Sema Yesu nakutaka.
Yesu nakutaka.
Sikiliza. Wakati tunafanya maombi, nasikia kuna sauti zinazungumza. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu unatamani utoke kwenye hiyo shida, unamtaka Yesu ili utoke kwenye hiyo changamoto. Lakini hauna interest na Yesu. Haumtaki Yesu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikiliza, hizi roho zinazokufuatilia zinaelewa, zinafahamu kwamba wewe interest yako ni matandiko, ni kutoka kwenye shida. Ukishatoka kwenye shida, Yesu haumtaki tena. Haleluya.
Amen.
Sema Yesu ninakutaka.
Yesu ninakutaka.
Ongea kwa kumaanisha, Yesu ninakutaka.
Yesu ninakutaka.
Sema Yesu ninakutaka.
Yesu ninakutaka.
Sema Yesu ninakutaka.
Yesu ninakutaka.
Sema ninakutaka leo.
Ninakutaka leo.
Na ninakutaka kesho.
Ninakutaka kesho.
Nakutaka kila mahali.
Nakutaka kila mahali.
Rudia mara saba, sema Yesu nakutaka toka moyoni.
Yesu nakutaka.
Fungua moyo wako.
Yesu nakutaka.
Ongea kwa kumaanisha.
Yesu nakutaka.
Sema kwa kumaanisha.
Yesu nakutaka.
Sema kwa kumaanisha.
Yesu nakutaka. Yesu nakutaka.
Ndio.
Yesu nakutaka.
Ndio.
Yesu nakutaka.
Rudia tena.
Yesu nakutaka.
Sema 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 kila kifungo.
Kila kifungo.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Kuna wengine vifungo vyenu ni madeni. Madeni hata ufanyeje uweze kutoka huko. Katika jina la Yesu aliye hai. Nasema ninakutoa kwenye hayo madeni. Hiyo roho iliyokamata nafsi yako, hiyo roho iliyokamata nafsi ya mtu huyu anayenifuatilia majira haya, nazungumza na wewe spirit unayomfuatia mtu huyo, ninakuapisha kwa jina la Yesu aliye hai, ninakugawanya vipande vipande. Nasema unamtapika mtu huyu, sema amen.
Amen.
Nasema hiyo roho ikutapike siku ya leo. Nasema utapikwe siku ya leo.
Amen.
Ye mama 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 mama. Ye koria manda rabosete. Ye mama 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 mama. Ye karia mandeta. Ye rabosepena. Ye rabakomimea. Ye rabasepemando. Ye kama koria mandia. Ye ribosataria mandiata. Natangaza kwa jina la Yesu hai. Nasema hiyo roho, hiyo spirit, hiyo roho ya madeni. Sikiliza. Nasikia kuna sauti inanisemesha kwamba waambie wawe waaminifu kwa Mungu wao. Waambie wawe waaminifu kwa Mungu wao. Nasikia hiyo sauti, wawe waaminifu kwa Mungu wao. Sema Mungu, nisaidie, niwe mwaminifu
Mungu nisaidie, niwe mwaminifu kwako Baba.
kwako Baba. Sema Baba nisaidie, niwe mwaminifu kwako Mungu.
Baba nisaidie, niwe mwaminifu kwako Mungu.
Sema Yesu nisaidie, niwe mwaminifu kwako Baba.
Yesu nisaidie, niwe mwaminifu kwako Baba.
Sema Yesu nisaidie, niwe mwaminifu kwako Baba.
Yesu nisaidie, niwe mwaminifu kwako Baba.
Sema Yesu nisaidie, niwe mwaminifu kwako Baba.
Yesu nisaidie, niwe mwaminifu kwako Baba.
Sema ninavaa macho ya uaminifu,
Ninavaa macho ya uaminifu,
ninavaa moyo wa uaminifu, ninavaa akili za uaminifu, ninavaa miguu ya uaminifu.
ninavaa moyo wa uaminifu, ninavaa akili za uaminifu, ninavaa miguu ya uaminifu.
Sema Yesu, ninavaa uaminifu wako.
Yesu, ninavaa uaminifu wako.
Sema Yesu, nivike uaminifu wako.
Yesu, nivike uaminifu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nasema kila milango iliyokuwa imefungwa kwenye maisha yako ifunguke siku ya leo.
Amen.
Sema ifunguke siku ya leo.
Ifunguke usiku.
Natangaza ifunguke usiku wa leo.
Natangaza
Ifunguke usiku wa leo.
Sema napokea.
Napokea.
Sema milango kufunguka.
Milango ya kufunguka.
Milango ya ndoa, milango ya kazi, milango ya ustawi, milango ya kibali, milango ya kuongezeka, milango ya kumjua Mungu.
Milango ya ndoa. Milango ya kazi. Milango ya ustawi. Milango ya kibali. Milango ya kuongezeka. Milango ya kumjua Mungu.
Sema milango ifunguke leo.
Milango ifunguke.
Sema milango ifunguke.
Milango ifunguke.
Sema ninaona milango ikifunguka usiku wa leo.
Ninaona milango ikifunguka usiku wa leo.
Mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninauliza usiku wa leo, unaona nini kwenye maisha yako? Haleluya. Nauliza tena, unaona nini? Bado naona kuna shida imesimama. Haleluya.
Amen.
Naomba wakati huu tusemeshe, tuzungumze na ile roho, ile roho ambayo inakukamata, inayokamata mambo yako, ile roho inayokamata mambo yako. Kuna roho inafuatilia maisha yako, kuna hiyo spirit inafuatilia. Sema wewe roho
Wewe roho unayenifuatilia, unayenifuatilia,
unayefuatilia, unayenifuatilia, ninakuamrisha kwa jina la Yesu,
ninakuamrisha kwa jina la Yesu,
toweka ndani ya maisha yangu,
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 toweka kwa jina la Yesu,
toweka kwa jina la Yesu,
toweka kwa jina la Yesu.
Toweka kwa jina la Yesu.
Sema ninafuta walali wenu
Ninafuta uhalali wenu kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema kwa damu Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema ninafuta uhalali wako
Ninafuta uhalali wako katika familia yangu,
katika familia yangu, katika uchumi wangu, katika kazi zangu, katika hatua zangu.
katika uchumi wangu, katika kazi zangu, Katika hatua zangu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Sema siku ya leo, kila kambi za giza mnaonifuatilia, sema nashusha moto kwenye hizo kambi.
Siku ya leo, kila kambi za giza mnayofuatilia, nashusha moto Kwenye hizo kambi.
Sema teketea kwa jina la Yesu.
Teketea kwa jina.
Sema teketea kwa jina la Yesu.
Teketea kwa jina.
Ninakusaga tikitiki.
Ninakusaga tikitiki.
Sema mkaharibiwe usiku wa leo.
Mkaharibiwe usiku wa leo.
Mkaharibiwe usiku wa leo.
Mkaharibiwe usiku wa leo.
Sema natangaza moto.
Natangaza.
Haya, anza kutangaza moto kwenye kambi zote za maadui zako.
Natangaza moto kwenye kambi zenu. Natangaza moto.
Tangaza moto kwenye kila kambi.
Natangaza moto usiku wa leo. Natangaza moto usiku wa leo. Natangaza kambi zenu zipo
Tangaza moto kwenye kila kambi ya adui.
moto katika jina la Yesu.
Tangaza moto kwenye kila kambi.
Natangaza ni moto. Natangaza ni moto mahali popote.
Tangaza moto kwenye kila kambi.
Natangaza moto palipo na kifungo.
Tangaza moto kwenye kila kambi.
Natangaza moto. Natangaza moto mahali popote palipo na kifungo. Natangaza moto mahali popote, mahali popote kwenye kambi,
Tangaza moto kwenye kila kambi. Tangaza moto.
napeleka moto. Natangaza ni moto.
Tangaza moto kwa jina la Yesu.
Moto ukamate kambi zenu. Moto ushike
Sema kila kambi ya giza
kila kambi ya giza
uliyekumekamata maisha yetu, sema teketea kwa jina la Yesu.
Uliokuwa umekamata maisha. Teketea kwa jina la Yesu.
Sasa leo tunashughulika na roho ambayo inaifuatilia familia yako. Kuna roho inafuatilia familia. Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sema wewe roho unayefuatilia familia yetu,
Wewe roho unayefuatilia familia yetu, roho za kurithi,
roho za kurithi, wewe roho ya kurithi,
wewe roho ya kurithi,
sema wewe kifungo cha kurithi,
wewe kifungo cha kurithi, nazungumza na wewe, nakupatia damu ya Yesu,
sema nazungumza na wewe, sema nakupatia damu ya Yesu, ninafuta uhalali wako kwenye familia yetu.
ninafuta uhalali wako kwenye familia yetu,
Sema nakupatia damu ya Yesu, ninafuta uhalali wako kwenye familia yetu.
nakupatia damu ya Yesu, ninafuta uhalali wako kwenye familia yetu, nafuta uhalali wako kwenye uzao wetu, kwenye familia yetu, Kwenye maisha yetu.
Sema nafuta uhalali wako kwenye uzao wetu, kwenye familia yetu, kwenye maisha yetu. Haya, anza kufuta uhalali.
Ninafuta kila uhalali wa adui.
Futa kwa damu ya Yesu aliye hai.
Nafuta kwa damu ya Yesu kila uhalali.
Ni maombi ya kuwa serious, kuwa serious.
Kila uhalali nafuta.
Futa.
Nafuta kwenye familia yangu.
Futa kila uhalali wa adui kwenye maisha yako, kwenye familia yako.
Nafuta kwenye familia yangu. Nafuta kwenye maisha yangu.
Futa uhalali wa adui kwenye familia yako.
Uhalali kwenye uzao wangu. Ninafuta kila uhalali kwenye familia yangu.
Futa uhalali wa adui kwenye maisha yako.
Nafuta kila uhalali wa adui. Ninafuta kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila uhalali. Ninafuta kila uhalali kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Sema nafuta.
Kwa damu ya Yesu nafuta.
Sema nafuta.
Nafuta kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haya ni maombi ya vita. Kwa hiyo unatakiwa unisikilize mimi tu pamoja. Nikisema kwa jina Yesu unasema amen. Hata kama unaendelea na maombi. Kwa sababu mimi ndio nayeongoza, kwa naelewa. Kituo tufanye wapi, tuishie wapi. Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema kwa jina la Yesu unasemaje?
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaposema kwa jina la Yesu unajua maana yake? Maana yake na iwe kama tulivyoomba.
Amen.
Kwa unapoenda nikisema futa, unaanza kufuta. Nikisema kwa jina la Yesu unasemaje? Amen. Maana yake imekuwa kama nilivyokuwa naomba.
Amen.
Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tunarudia tena kufuta. Sawa. Futa kwa kumaanisha. Futa. Ona kabisa unafuta ile mikataba ya babu zako wa zamani. Ona kabisa unafuta ile mikataba ya wachawi, ile mikataba ya manuizi ya kiganga ya watu wabaya, madhabahu zote za giza. Sema nafuta kwa damu ya Yesu aliye hai.
Nafuta kwa damu ya Yesu aliye hai.
Nafuta kwa damu
Anza kufuta, futa, futa, futa.
Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu.
Endelea, futa, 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 futa.
Kwa damu ya Yesu nafuta. Kwa damu ya Yesu nafuta.
Harabashepe mambo.
Nafuta kwa damu ya Yesu.
Ima mama mama mama.
Nafuta kwa damu ya Yesu.
Nafuta
Rabakomya mandata.
Kwa damu ya Yesu nafuta.
Ikoria mandata ya baso.
Kila uhalali wa adui.
Ikamakobya mandata.
Kwa damu ya Yesu nafuta.
Irabasata kamata.
Nafuta kwa damu ya Yesu.
Iramakobya mandata.
Kwa damu ya Yesu nafuta.
Irabakoria mandata.
Nafuta kwa damu ya Yesu.
Rabosha takoria mandata.
Kwa damu ya Yesu nafuta.
Robosha takamata.
Kwa damu ya Yesu.
Rabakoria bosete kamata.
Kwa damu ya Yesu nafuta. Nafuta kwa damu ya Yesu.
Rabakamata mandoria bosete.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu nafuta.
Robosha takamata.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Rino sepe manda rabosete.
Nafuta kila uhalali.
Kila uhalali.
Nafuta kila uhalali.
Romanda rabakoria mandata.
Kwa damu ya Yesu.
Kila uhalali.
Ribo shatakoria bosete.
Nafuta kila uhalali wa adui. Nafuta kwenye maisha yangu.
Riko mosha takamata. Yima koria mandata.
Kwenye familia yangu. Nafuta kila
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Nikisema kwa jina Yesu nasema amen ya nguvu. Haleluya. Maana yake nimefuta na imekuwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninatangaza.
Ninatangaza.
Sema natangaza.
Natangaza.
Sema natangaza.
Natangaza.
Mimi ni mali ya Yesu.
Mimi ni mali.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mwana wa nuru.
Mimi ni mwana wa nuru.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Nimekombolewa.
Nimekombolewa.
Nimewekwa huru.
Nimewekwa huru.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Nimeachiwa.
Nimeachiwa.
Sema haki ya Yesu iko ndani yangu.
Haki ya Yesu iko ndani yangu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kila ufalme uliokuwa unanifuatilia, uliokuwa na uhalali kwenye maisha yangu, sema umeharibika.
Kila ufalme uliokuwa unanifuatilia, uliokuwa na uhalali kwenye maisha Imeharibika.
Sema umeharibika.
Umeharibika.
Sema wewe ufalme wa magonjwa.
Wewe ufalme wa magonjwa.
Sema wewe ufalme wa kukosa.
Wewe ufalme wa kukosa.
Sema wewe ufalme wa mashambulizi.
Wewe ufalme wa mashambulizi.
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Sema ule ufalme umeniachia.
Ule ufalme umeniachia.
Sema umeniachia.
Umeniachia.
Anza kutamka, sema umeniachia ufalme, kwa kuwa mimi ni mtoto wa Mungu. Ufalme wa giza umeniachia, ufalme wa magonjwa. Oh, raba kama ya tamka, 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 tamka. Tamka kwa kumaanisha toka moyoni. Tamka kutoka moyoni, tamka.
Kwa jina la Yesu niachia.
Tamka kutoka moyoni, tamka.
Zimeniachia kwa jina la Yesu. Zimeniachia kwa jina la Yesu.
Karaboshata
Zimeniachia kwa jina la Yesu. Zimeniachia.
Tamka kutoka moyoni.
Kwa jina la Yesu zimeniachia.
Tamka kutoka moyoni.
Zimeniachia hizo falme.
Tamka kutoka moyoni.
Zimeniachia.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Je, unaona kuachiwa usiku wa leo? Unaona kuachiwa na zile falme?
Amen.
Unaona kuachiwa?
Amen.
Sema kila chochote cha kwangu
Kila chochote cha kwangu
kilichokuwa kimekamatwa na adui, sema kimeachiwa kwa jina la Yesu.
kilichokuwa kimekamatwa kimeachiwa kwa
Sema kimeachiwa.
Kimeachiwa.
Sema kibali changu.
Kibali changu.
Sema mvuto wangu.
Mvuto wangu.
Sema nyota yangu.
Nyota yangu.
Sema neema yangu.
Neema yangu.
Sema imefufuka upya.
Imefufuka.
Sema inang'aa upya.
Inang'aa upya.
Sema inang'aa.
Inang'aa.
Sema nang'aa.
Nang'aa.
Mambo yangu yameachiwa.
Mambo yangu
Sema nang'aa.
Nang'aa.
Nimefufuka.
Nimefufuka.
Familia yangu imefufuka.
Familia yangu.
Watoto wangu wamefufuka.
Watoto wangu wamefufuka.
Biashara yangu imefufuka.
Biashara yangu imefufuka.
Kibali changu kimefufuka.
Kibali changu kimefufuka.
Neema yangu imefufuka.
Neema yangu imefufuka.
Sema nimefufuka.
Nimefufuka.
Kila kitu cha kwangu kimefufuka.
Kila kitu cha kwangu kimefufuka.
Tangaza kwenye ulimwengu wa roho. Ongea kwa kumaanisha, sema nimefufuka. Kila kitu changu kimefufuka. Ndoa yangu imefufuka. Kila jambo limefufuka. Nimefufuka, nimefufuka.
Uzao wangu umefufuka. Nimefufuka.
Kama Yesu alipofufuka na wewe leo.
Nimefufuka kwa jina la Yesu.
Afya yako imefufuka kwa jina la Yesu. Sema nimefufuka, nimefufuka. Endelea, endelea, endelea. Sera bakama ya talianando. Kera bakomya mande ata.
Kwa uwezo wa Roho wa Mungu umefufuka. Kwa uwezo wa Roho wa Mungu umefufuka. Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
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 Amen.
Sema kuanzia leo, yale mabaya niliyokuwa nayaona sitoyaona tena.
Kuanzia leo, yale mabaya niliyokuwa nayaona Sitoyaona tena.
Sema sitoyaona tena.
Sitoyaona tena.
Malango yote ya kuzimu yamefungwa usiku wa leo.
Malango yote ya kuzimu yamefungwa usiku wa leo.
Sema natembea kifua mbele.
Natembea kifua mbele.
Natembea katika Yesu.
Natembea katika Yesu.
Natembea katika nuru ya Yesu.
Natembea katika nuru ya Yesu.
Natembea katika baraka za Yesu.
Natembea katika baraka za Yesu.
Natembea katika ustawi wa Yesu.
Natembea katika ustawi wa Yesu.
Sema kuanzia leo ninatembea katika baraka, katika ustawi, katika mafanikio, katika neema.
Kuanzia leo ninatembea katika baraka, katika ustawi, katika mafanikio, Katika neema.
Sema nimetoka.
Nimetoka.
Sema nimetoka mahali pa mauti, ninaingia, nimeingia mahali pa uzima.
Nimetoka mahali pa mauti, ninaingia, nimeingia mahali pa uzima.
Kuanzia leo nitaona afya, nitaona baraka, nitaona uzima, nitaona mafanikio kila eneo la maisha yangu.
Kuanzia leo nitaona afya, nitaona baraka, nitaona uzima, nitaona mafanikio kila eneo la maisha yangu.
Sema natembea sasa katika uzima, katika afya, katika baraka.
Natembea sasa katika uzima, katika afya, katika baraka.
Sema natembea.
Natembea.
Anza kuzungumza ulimwengu wa roho. Sasa sikiliza, unaposema natembea, ona kweli ukitembea, ona ukitembea kwenye hizo baraka, ona ukitembea kwenye nuru, ona ukitembea kwenye mafanikio. Sema natembea.
Natembea.
Sema natembea.
Natembea.
Sema natembea. Kwa jina la Yesu Kristo.
Natembea kwa jina la Yesu.
Endelea kutamka, sema natembea, natembea, natembea.
Natembea, natembea, natembea.
Oh,
Natembea, natembea,
kwa jina la Yesu Kristo.
natembea, natembea,
Endelea kusema natembea, natembea, natembea.
natembea,
Natembea kwa jina la Yesu.
natembea kwa jina la Yesu.
Natembea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natembea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natembea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Natembea katika jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Natembea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Natembea katika jina la Yesu.
Yesu aliye hai.
Natembea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Natembea kwa jina la Yesu. Natembea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Natembea na familia yangu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Natembea kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Natembea kwa jina la Yesu.
Natembea kwa jina la Yesu.
Familia yangu inatembea.
Familia yangu inatembea kwa jina la Yesu.
Ndugu zangu wanatembea katika hizi baraka. Wanatembea kwa jina la Yesu.
Sema natembea, natembea, natembea.
Natembea kwa jina la Yesu. Natembea kwa jina
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimesema nikisema kwa jina la Yesu nasema amen. Hallelujah.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninakualika katika familia yangu, kwa ndugu zangu, ukasolve matatizo yao.
Bwana Yesu, ninakualika katika familia yangu, kwa ndugu zangu, ukasolve matatizo yao.
Sema Yesu nakualika.
Yesu nakualika.
Sema mimi ni mlango, ninaombea ndugu zangu, naombea ndugu zangu, ninakualika kwenye kila changamoto yao, ukashughulike nao.
Mimi ni mlango. Ninaombea ndugu zangu. Naombea ndugu zangu. Ninakualika kwenye kila changamoto yao, ukashughulike nao.
Rudia mara saba, sema nakualika Bwana.
Nakualika Bwana.
Tena, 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 kwa kumaanisha, kwa kumaanisha, kwa kumaanisha, kwa kumaanisha, kwa kumaanisha, kwa kumaanisha.
Nakualika Bwana. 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 Nakualika Bwana.
Okay.
Nakualika Bwana.
Kwa habari ya mwenza wako, kama una mwenza, sema Yesu nakualika Bwana. Mara saba, rudia.
Nakualika Bwana.
Sema tena, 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 sema Yesu nakualika kwa habari ya mwenza wangu.
Nakualika Bwana. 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 Yesu nakualika kwa habari ya mwenza wangu.
Sema Yesu nakualika, nakualika kwa habari ya mwenza wangu.
Yesu nakualika, nakualika kwa habari ya mwenza wangu.
Kwa habari ya mwenza wangu.
Kwa habari Ya mwenza wangu.
Nyosha mikono yako juu. Sema, e Bwana, ninakubali kwamba baada ya maombi haya
Ee Bwana, ninakukubali baada ya maombi haya taarifa njema naenda kuzisikia Katika jina la Yesu.
taarifa njema naenda kuzisikia katika jina la Yesu. Imekuwa.
Imekuwa.
Sema ni shangwe, kuna baraka, kuna mvua tele baada ya maombi haya.
Ni shangwe, kuna baraka, kuna mvua tele Baada ya maombi haya.
Sema Malango yangu yamefunguka, natarajia kuona yale ambayo yaliyokuwa yamekufa yamefufuka.
Malango yangu yamefunguka, natarajia kuona yale ambayo yaliyokuwa yamekufa Yamefufuka.
Natarajia kuona ushindi, natarajia kukuona Yesu baada ya maombi haya.
Natarajia kuona ushindi. Natarajia kuona Yesu Baada ya maombi haya.
Sema asante Bwana Yesu kwa kuwa imekuwa.
Asante Bwana Yesu Kwa kuwa imekuwa.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi. Amina. Nitakupa andiko la kutembelea nalo. Bwana asifiwe sana. Marko 11:24. Yote muombayo aminini imefanyaje? Imekuwa, nayo atakuwa yenu.
Marko ngapi mwisho?
11:24. Yoyote muombayo aminini. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninapoenda kupumzika, ninatangaza malaika wa Bwana
Ninapoenda kupumzika, ninatangaza malaika wa Bwana wakailinde nyumba, malaika wa moto, malaika wa nguvu na uweza wakatawale Nyumba hii.
wakailinde nyumba, malaika wa moto, malaika wa nguvu na uweza wakatawale nyumba hii. Sema Yesu, ninakukabidhi nyumba hii, moto wako ukatufunike katika jina la Yesu.
Yesu, ninakukabidhi nyumba hii, moto wako ukatufunike Katika jina la Yesu.
Kesho tukapate habari njema.
Kesho tukapate habari njema.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Kiwa na shukrani baada ya maombi haya, usisite kuyachilia mbele za Mungu kupitia namba zetu 07605, tarudia 0760305479, 07603005 479. Jina letu ni Pius Rubinda, huduma ni Yesu Duniani Ministry. Tuko Dar es Salaam na tarajia habari njema baada ya maombi haya. Kuna vifungo kwa maisha yako vimekuachia. Kwa hiyo Mungu akalithibitishe neno lake na Mungu akubariki sana. Amen. Sura ya kusoma ya Biblia, sura ni Wafilipi ile sura ya 2 na kuendelea. Lakini sura nyingine ya miujiza ni Kutoka sura ile ya 3. Kwa tuna sura mbili usiku wa leo, tuna Wafilipi 2 na Kutoka sura ya 3. Mungu akubariki sana. Amen.